Wadau mbalimbali wa utalii wametakiwa kuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kuwaelimisha wageni wanaotoka nje ya nchi namna ya kujaza visa kwa njia ya kielektroniki ili kuepukana na usumbufu wanaopata pale wanapokuwa wamefika nchini, lakini pia wao wenyewe kujua faida ya kutumia njia hiyo. Akizungumza wakati akifungua semina ya siku moja na wadau wa utalii iliyofanyika ofisi za uhamiaji Zanzibar, Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar Johari Masud Sururu amesema lengo la kukutana na wadau hawa ni kuwaelimisha namna ya kuweza kutumia huduma ya kielektroniki kwa kujaza visa, kama hapa anavyofafanua.
Kuna suala la e-passport, kuna e-visa, kuna e-permits and passes na kuna e-border. Sasa tumeona kuna haja ya kuweza kukutana na nyinyi wadau kuweza kuelimishana namna gani zile huduma zetu zinavyoendesha, ili na nyinyi mwafikishie hasa wageni wetu wanaotaka kuja nchini kuweza kupata huduma ya visa kiurahisi. Wanapoomba maombi ya visa kuweza kuomba visa online. Tumekuwa tunapata changamoto toka tuanze mfumo huu wa immigration, uhamiaji mtandao, hasa katika eneo la wageni wetu wanaokuja wengi sana wamekuwa bado wanatumia ule ule utaratibu wetu wa kizamani wa kutegemea kupata visa on arrival, ambao kidogo inakuwa ni changamoto kwao pamoja na kwetu kutokana na mazingira ya miundombinu hasa ya kiwanja chetu kilivyo hapa Zanzibar Terminal 2 tunayoitumia kwa hivi sasa. Kwa hiyo tumeona upo umuhimu mkubwa sana kukaa na nyinyi wadau kuweza kukupeni semina namna gani wa kuweza kuitumia huduma hii ili na wao wageni wetu waweze kufahamu ili upatikane urahisi hasa wanapokuja katika kiwanja chetu cha hapa Zanzibar.
Katika mafunzo hayo mada iliyotolewa ilikuwa hivi.
Mada iliyokuweko mbele yetu ni electronic visa. Electronic visa ni maboresho ambayo yamefanywa na idara ya uhamiaji baada ya kuingia katika main project ambayo tunaita e-immigration. Tulikuwa zamani tuko full handwork au paperwork, lakini baada ya kufanya innovation tukasema sasa huduma za uhamiaji ziboreshwe. Kwa hiyo bahati nzuri, miongoni mwa wasimamiaji wa hii immigration kwa Zanzibar tupo kitengo cha ICT ambao tulikuwa tunasimamia hivi. Tulianza na e-passport, nafikiria tukaenda vizuri na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Baadaye tukaenda e-permit, tumeenda vizuri. Lastly tumeingia kwenye e-visa. Sasa e-visa kama ilivyokuwa huduma zote zile za electronic, kuna mambo kama manne ambayo ni muhimu. Kwanza, time save, una base huko. Pili, tuna base kwenye nini? Kwenye assurance ya ile huduma, kwamba unapata huduma bila kuzunguka. Tatu, una save time. Nne, halafu una save hata nini? Cost. Una save cost. Kwa mfano mtu baada ya kwenda mbali au kuja huku kuja, kila kitu anakipata kwenye mfumo. Kwa hiyo hapa tupo uhamiaji Zanzibar, of course sote tunaelewa, lakini kwanza tujue nini visa. Kwa hiyo napenda baadaye hii presentation iwe two way, isiwe one way, kwa sababu nyinyi ni wadau na sisi ni wadau. Kwa hiyo more educational wise, tuelimishane na nyinyi tupate kutoka kwenu kama ni wadau wetu.
Visa tuitoe kabla mgeni hajafika hapa. Hii itatusaidia sana katika utendaji wetu wa kazi, lakini itakurahisishieni na nyie vile vile kuwafanya watalii wetu waweze kuvutiwa na kuja hapa, kwa sababu hawatakuwa na tatizo sana pale airport. Mgeni sasa hivi kama atakuja pale airport hana visa, basi niseme kwa bahati mbaya sana anaweza kukaa foleni kama nne tofauti, which is very sad, si nzuri sana, lakini lazima kuna mambo ya msingi. Sasa kuondosha foleni zote nne ambazo anapaswa yeye aende ajaze fomu, akalipe, ifanyiwe uhakiki, ije immigration, itolewe visa.
Wakati sote tunaona kuwa ndege tatu mbili zinatua kwa wakati mmoja.
Baadhi ya wadau wa utalii walitoa michango yao yenye lengo la kuzidi kuimarisha sekta hii ya utalii kwa maendeleo zaidi.
Kwa kweli hili ni jambo zuri sana. Kama ulivyoeleza awali, wengi wetu hapa hatukuwa aware na baadhi ya mambo, na mimi binafsi nimejifunza mengi kupitia warsha hii, au kama ilivyosema ni awareness, na tutachukua kwa sababu ni mambo ya msingi na kwa kweli yata improve sana huduma za upatikanaji wa permit na visa kwa Zanzibar. Na naamini kama alivyosema mwenyewe wamejipanga, na sisi tuko 100% na sure support yetu kama serikali kwa niaba ya Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Kazi na Uwekezaji, Uchumi na Uwekezaji, tumelichukua na tutafanya kazi kwa pamoja na tutaongeza juhudi zaidi.
Taarifa kama za Zanzibar zinaweza zikakosekana zaidi, sababu hata ukiona pale chini kwenye important links unaikuta huikuti ZIPA, huikuti Kamisheni ya Utalii website yake. Kwa hiyo hazijaungana. Kwa hiyo inawezekana kwamba ZIPA na taarifa muhimu zinazohusiana na uwekezaji au Kamisheni ya Utalii ambayo ana taarifa nzuri zinazohusiana na mgeni, lakini hazijakuwa linked na ile platform ya uhamiaji. Kwa hiyo hili nahisi kwamba tungelifanyia kazi, tukaona kwamba taarifa hizi zinaenda kule.
Aliyazungumza Dr. Miraji kwa kuwa kuna haja ya kuweka link kwa ajili ya maadili, lakini mimi nilikuwa naomba immigration wakati inapo respond acceptance ya visa iweke maadili pale chini. Kwa hivyo yule mtu akipewa ile, kwa kuwa bwana visa yako imekuwa accepted, anakuwa na hamu ya kusoma na kila kitu ambacho kimeandikwa pale. Kwa hivyo yale masuala ya maadili yote ya dress code nini yakiweko pale, anakuwa anapata kuyasoma siku ambayo anapata approval ya visa yake.
Lakini leo ukimwambia mtu kwamba unataka kuja Zanzibar, alafu pengine referral visa hii inabidi ukae usubiri kwa muda takriban wiki 4 au wiki 3 ndio uweze kupata jibu la kwamba umeruhusiwa kuja Zanzibar au la. Yeye kidogo anakuwa disappointed kwa sababu ni kitu ambacho hakukizoea. Mara nyingi huwa wanapanga safari zao pengine wakiweko baa tu kwa kwamba bwana, next week tunakwenda Zanzibar, then we go to Zanzibar. Lakini kumbe kwa kusema tu next week tunakwenda Zanzibar bado haijatosheleza wewe kusubiri mpaka ukapata ile visa. Sasa kidogo inakuwa ni changamoto, japo kwamba tulikoanza tulianza muda ulikuwa ni mrefu zaidi ya wiki 3. Sasa hivi kidogo tumeshuka, tumekuja mpaka wiki 3. Labda pengine huko mbele tunakoelekea pengine tunaweza tukashuka zaidi ya hapo.